Una za ndani?
Ehe.
Bana, kumbe yule mtu alikuwa alisaini mwaka mmoja tu.
Nani?
Mwaka mmoja nasikia kwamba alisaini ndo.
Nani sasa?
Bwana hivyo.
Na hapa ndo mkataba unakwenda alijojo na unajua anachokifanya sasa hivi CV anayotengeneza.
Eh? Kwa unaanza kutisha watu.
Allahu akbar. Mimi nimeshtuka kwa sababu mimi kipindi naona kuna ilikuwa sekeseke la kuongeza mkataba.
Ndio.
Nikaona amekamata jezi na watu wakasema done, kwamba jambo limeisha. Nikajua kama kaida yetu, hiyo sisi tuna mikataba yetu kwanza miwili.
Ndio. Miwili ndio.
Nikajua labda mwaka huu ukiisha kuna mwakani, kumbe mwaka huu ndo kikomo. Mbwa wa mwisho kaka.
Eh?
Na hapa na hata hapa kati hapa alikuwa haonekani hapa kati.
Nani huyo?
Walituambia matatizo ya kifamilia. Kumbe za ndani kabisa pasipoti ilijaa.
Pasipoti ilijaa.
Pasipoti ilijaa.
Ila kama huyo ana issue, hata wenyewe hawamtaki.
Pasipoti ilivyojaa, alivyokwenda kwenye mechi alikwenda kucheza ya nje, lakini alivyoingia katika ile nchi hajaona sehemu ya kumgongea, wakamuuliza tukugongee nje ya gamba.
Ndio. Na hii kama pasipoti imejaa hapa akaondokaje pia?
Ikabidi akarudi nyumbani. Sasa ndio wao wakatuambia matatizo ya kifamilia.
Ehe. Ndio.
Mchezaji au?
Huyu sio mchezaji. Huyu yupo kabisa katika kucheza.
Ah, basi mpaka hapo manake wote ubashiri wake umesha
Ye.
Ila
nani?
mtu mwenye mipango na hii CV anayotengeneza. Allahu Akbar. Na kwa rangi aliyokuwa nayo unajua.
Mwarabu huyo?
Mwarabu, sipendi matatizo
Wale.
Huyu Mtunisia huyo.
yako. Mimi kiasi nakwambia sipendi matatizo. Mwana huyu mtu. Mtu anapenda kunitia kwenye matatizo.
Nimeona ana
Mimi sasa hapa kama mahakamani.
we ushamwambia.
Mahakamani utaji Maulidi Baraka Kitenge. Unaambiwa mshtakiwa namba ngapi?
Utajwi.
Shughuli imeisha.
Basi.
Bwana huyo atakuwa kocha huyo.
Kocha Muza Chayo yupo Kariakoo huko.
Tena kama sio kocha mwenyewe, kama sio Nabi. Mimi bwana kukaa na vitu moyoni siwezi.
Bwana ndugu yangu. Nikashtuka ndugu yangu Maulidi.
Ehe.
Sasa ikabidi nifuate vyanzo vyangu. Unajua mimi huwa sibahatishi.
Ndio.
Nikapiga sehemu simu. Huyo mtu ana mahusiano makubwa sana na huyo mtu. Nikauliza nitaka nipate kabisa, akaambia bana kweli. Na anavyokwenda hapo imebaki miezi kadhaa mkataba ufanyaje? Umalizike. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa hata wewe Edo ungefanya hivyo. Ilikuwa kipindi kile hakuwa na makali zaidi kama unaona sasa hivi. Kwa hofu ikawa imetanda. Unaweza ukampa miwili hapa.
Mambo yakawa sio mambo.
Mambo ya FIFA, basi Kitenge. Endeleeni bwana.
Sports Arena.